Siku nyingine tena mtazamaji, tunakutana katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Karibu, mimi naitwa Silvano Kaera na niko hapa mezani, na kwa ufupi tu magazeti yaliyotufikia studio kwa siku hii ya leo, nina gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Raia Mwema, Muungwana na Kitendo, pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limejikita kwa kuletea habari za michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kwenye ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema utata kifo cha nusura ni giza nene kijijini. Mwananchi latinga kijijini alikozikwa baba mkubwa hoja maswali matano, ashangaa kuzikwa bila uchunguzi. Simulizi nzima msibani, anayedaiwa mchumba wake akwepa kuhojiwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5. Ni vicheko na vilio NEMC ikizifunga baa maarufu, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Wabunge wacharuka kilimo kisio kisiasa, Bashe ajibu mapigo. Lissu akagua ndinga yake ataja idadi ya matundu ya risasi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3, na habari picha inaonyesha mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja katika kijiji cha Kikonge wilaya ya Iramba mkoani Singida, Omar Saidi Njela kulia akiwa na Ali Selemani baba mkubwa wa marehemu Nusura Abdalla kwenye kaburi alilozikwa kijijini hapo mwanzoni mwa mwezi huu. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa huu wa mbele. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tunaangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele. Kuna habari inayosema sheria zote zinazohusu uchaguzi kupitiwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Lissu atinga polisi akagua gari lake lenye matundu 30 ya risasi. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Aoza vidole kwa kudungwa sindano ya UTI duka la dawa. Mkutano usalama SADC watoa msimamo wa mapigano ya Kongo. Waziri asema ushoga utaathiri ukuaji wa uchumi wa nchi. Na habari picha inaonyesha askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wa jiji la Arusha wakizima moto uliotokana na mlipuko wa mitungi ya gesi katika kiwanda kidogo cha mikate cha Haji kitongoji cha Keranyi wilaya ya Arumeru jana. Na watu wanne walijeruhiwa akiwemo mmiliki wa kiwanda hicho. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mitaala mipya, sera ya elimu hadharani. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mtoto kuanza shule miaka 6, elimu ya lazima msingi miaka 10. Kiingereza kuanza la kwanza, Kiarabu, Kifaransa, Kichina, maadili, chakula na lishe yaja. Kiswahili kuendelea kuwa lugha ya kufundishia shule ya msingi. Msajili ataka uvumilivu mchakato wa katiba, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Wabunge wataka uwekezaji kilimo cha umwagiliaji, habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Majaliwa azibana halmashauri ya wachimbaji wadogo, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Na habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na watoto wa Kitanzania wanaoishi nchini Namibia baada ya kuzungumza na Watanzania katika ofisi ya ubalozi ya Tanzania Windhoek jana. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika Lissu atoswa, Chadema wamruka, makada wagawanyika, kauli zake za vuruga maridhiano, umoja wa kitaifa amwacha Mbowe njia panda, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Mchakato katiba mpya, Samia hatanii, Zitto Kabwe ataka wadau kumuunga mkono, wakwamishaji wa banwe, habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Wateja FBME kulipwa karibuni. NEC yateua madiwani viti maalum, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Na habari picha inamuonyesha Rais Samia, lakini kuna picha ya Lissu pamoja na Mbowe, kadhalika kuna Zitto Kabwe, ni viongozi wa katika vyama vya siasa. Na sasa tuangalie gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe sasa linatufungulia kuangalia zile habari za michezo na burudani. Mwanaspoti katika kurasa wa mbele limeandika zamu yetu, Yanga ya ahidi show ya kibabe, rekodi Senzo awapa ujanja. Simba yarejea na mkakati, Liverpool kumpa hela tu Mac Allister, ishu ya Bruno na Yanga, lala salama Championship balaa. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa katika hali ya kushangilia goli. Na tukumbuke kwamba leo watacheza mchezo wao katika hatua nusu ya fainali dhidi ya Marumo kutoka South Africa. Na tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambapo kuna habari za michezo ya kimataifa ni PSG na Mourinho. Na tukigeukia magazeti mengine, tukianza na gazeti la Raia Mwema kwenye upande wa habari za michezo, Ngoma Afrika Band lazidi kupasua Ujerumani. Tumepanda Afrika hivyo tulinde hadhi ya soka letu.
Na Habari Leo kwenye upande wa habari za michezo, Chana ataka filamu jukwaa la digiti, Yanga tunaitaka fainali, Azam waeleza walipokwama ligi kuu. Katika gazeti la Nipashe habari za michezo kuna habari ambayo inasema Nabi aonya Marumo ikiapa kula na Mayele, ataja mbinu za kushambulia huku kocha Kela akisema wamefuata. Kuna mwendelezo wa habari hii, ukinunua nakala yako utapata fursa ya kusoma kwa undani zaidi. Robertinho aanza kuanika majembe yake, Neymar awashiwa taa kuondoka PSG. Na katika gazeti la Mwananchi kazi moja tu, Fountain Gate JKT kuamua bingwa leo. Na mtazamaji, gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo ndilo linahitimisha sehemu ya Yasemavyo kwa siku hii ya magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera, kwa niaba ya wenzangu wote asante na kwaheri.